Kwingineko, mtazamaji, wakazi wa kijiji cha Karathe Rongai, kaunti ama eneo bunge la Kajiado Kaskazini, wameelezea hofu yao kufuatia kuongezeka kwa visa vya ukosefu wa usalama. Hii ni baada ya mtu mmoja kuuawa kutokana na majeraha ama kufariki kutokana na majeraha ya kushambuliwa, huku watu watatu wakijeruhiwa na mmoja wao akiendelea kupokea matibabu katika hospitali moja eneo hilo. Wakazi hao walizungumza wakati wa baraza la usalama lililoandaliwa na chifu wa eneo hilo kwa kushirikiana na wazee wa nyumba kumi, wakitoa wito kwa serikali kuanzisha kituo cha polisi karibu na kijiji hicho ili kuboresha hali ya usalama.
Kubwa tunaweza sema insecurity imezidi upande hii, hakuna hata street lights yoyote. Ile stima moja tulikuwa tunategemea Mandazi Road ilikuwa inamulika mpaka Ing'ambo, imezimika immediately, imezimika hiyo wiki yote mpaka saa hii. Sisi tu ni yani, kumekuwa kubaya. We are even fearing, tunaona hawezi wataingia kwa manyumba. So sisi tunaashiria na tunalia kwa county government. Sisi kama wananchi wa Kajiado North na Ongata Rongai tumepitisha 4 years ago street lights na mulika mwizi moja, tulisema iletwe hii kijiji juu ya hii shida ya uhalifu.
Kuna watu kama wanne wamepata kupigwa in a span of less than one week. Kwa hivyo tumekuwa tukiwa na hiyo kilio, na ndio tukauliza kule town, kwa sababu Rongai ni ya one street. Tukiwa hiyo town ni vizuri pia kuconsider after that one street, just behind that street, hapo ndio mji inaanza. Kwa hivyo huku chini ndio tunahitaji security.
Juzi tukienda na ndugu yangu pale kuandika OB kila kitu, vile amepasuliwa kichwa kile, saa 8 usiku nilitoka nje, tukakimbiza waizi mpaka pale juu wakatoroka, ndio tukapata ndugu yangu ako chini, tukamsaidia tukapeleka hospitali. After hospitali tukampeleka nini, tukaandikia statement kila kitu, wakasema nini, tunangoja watakuja kufanya uchunguzi wajue ni kina nani, hatujaona bado.